Wanadamu siku zote huwa wanapenda raha sana, na hakuna mtu ambaye anategemea kupata karaha katika maisha yake. Ieleweke kwamba dhiki si jambo ambalo kuna kiumbe yoyote ambaye analipenda. Iwapo Mwenyezi Mungu atakujaribu japo kwa siku 5 katika maisha yako, basi huwa hatuachi manung'uniko katika maisha hayo. Lakini elewa kwamba kila ambaye anakumbana na dhiki katika maisha yake huwa ni muda mfupi ambao anapita katika majaribu hayo. Muhimu ni subra kuwa nayo. Wewe ni nani mpaka Mungu asikujaribu katika majaribu yake? Wale ambao aliwajaribu walimkosa nini Mungu? Hayo ni maswali ambayo unatakiwa ujiulize katika fikra yako. Hivi huelewi kwamba kuna matajiri lakini afya zao ni mgogoro? Wana fedha ambazo kama afya ingekuwa inauzwa sehemu yoyote wangeenda kuinunua, lakini wanatamani umaskini wako wapate ile afya ambayo wewe unayo. Elewa kwamba kuna wanaokumbana na misiba kila baada ya siku. Mtu anazika mama, baba, mume au mke na anazika na watoto. Jiulize moyo wake uko wa aina gani? Wewe una mitihani michache sana, lakini unajiona umeonewa katika dunia hii. Mshukuru Mola wako kwa kila hatua. Furahi kila ambacho Mungu amekujalia na kile ambacho unacho kwa muda huo. Pendelea kumwomba kheri Mola muumba mbingu na ardhi, kwa sababu yeye ni rahimu na msamehevu.